Karibu kwenye show za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu leo hii hapa katika uwanja wa KMC. Mwenye uwanja wake anakaribishwa dimbani dhidi ya mnyama Simba ambaye ni mwenyeji katika mchezo huu, akimwalika KMC kuendelea kukipiga na kukiwasha kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo mwingine kwenda kuzisaka alama tatu kwa mnyama Simba ambaye mchezo wa mwisho alicheza kule Lake Tanganyika Kigoma mbele ya Mashujaa Football Club, akifanikiwa kuondoka na alama tatu, lakini goli likifungwa na Steven Desse Mukwala. Lakini kumbukumbu nzuri kwa KMC ambao wao mchezo wao wa mwisho walicheza hapa katika uwanja wa nyumbani wakifanikiwa kuondoka na alama tatu mbele ya Namungo Football Club. Ni mchezo mwingine unaokutanisha timu zote mbili zikiwa zimetoka kushinda goli moja moja kwenye michezo yao miwili ya mwisho. Lakini kwa upande wa Simba, yeye pengine anazihitaji zaidi alama tatu ili kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Endapo ataondoka na alama tatu leo hii, Simba atasogea mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku akifikisha alama 25. Sasa hivi yuko nafasi ya tatu michezo 9, lakini KMC yeye nafasi ya sita michezo 10 alama 14. Lakini ukitazama hapo, yoyote anaweza kufika katika nafasi hiyo aliyopo KMC kutokana na ugumu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nini ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo huu wa leo ambapo KMC yuko ugenini lakini Simba yupo nyumbani? Alama tatu ambazo zinakwenda kupiganiwa majira saa 10 kamili za jioni. Lakini Ayoma Media tuko hapa kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huo pale ambapo utakwenda kuanza, lakini dakika 90 pia za kuambia kile ambacho kimejiri. Niko sambamba na Alhaji Zuberi Mputa, naitwa Zaina Mohamed. Nje ya uwanja huu hivi sasa tunakuletea mandhari na mazingira ya uwanja, mashabiki baadhi wakiwa wameshaanza kufika nje ya uwanja wakijiandaa tu kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo hapo baadaye. Unachokitazama ni mashabiki na wapenzi wa soka wakiwa wameanza kujitokeza mdogo mdogo, mmoja mmoja, kila mmoja kwa wakati wake, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi ya kwenda kushuhudia mchezo huo, kwenda kushuhudia mechi nyingine ya kibabe. Kumbuka tu tangu KMC wapande daraja kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michezo 12 waliocheza hawakuwahi kupata ushindi mbele ya mnyama Simba. Waliambulia sare mbili tu msimu uliopita, lakini michezo 10 yote waliambulia kichapo kutoka kwa Simba. Rekodi itavunjwa au mnyama Simba ataendeleza ubabe mbele ya KMC au suluhu au masare itakwenda kutawala katika mchezo leo? Ni swala kusubiri na kuona mara baada ya dakika 90. Endelea kuitazama Ayoma Media.